Jina sasa. Ataitwa nani?
Hapana. Nataka nikupe majina manne. Wewe mimi Mungu alinipendelea. Nilienda nchi ya mbali. Niliona miujiza. Nilienda nchi ya mbali, nilienda Maberlini, nikaona mtu mjasiri kama wewe. Ndio majina nasema.
Pesa sasa.
Haleluya. Alafu wewe utaitwa kwangu, utaitwa mchungaji Martin Luther Konde. Haleluya.
Martin Luther tuanze kuita leo. Asante mama. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia majina yaliyopewa mama askofu. Ingekuwa Roman Catholic leo tunayabatiza. Ingekuwa Roman Catholic ndio jina ambalo tungemuita kuanzia leo. Martin Luther Konde Tukuyu. Amen. Lete mkono. Mnaruhusiwa kumuita. Mnaruhusiwa kumuita, amepewa na mama na hawezi kukataa. Amen. Asante. Hebu itike.
Bwana Yesu asifiwe. Katebe. Nashukuru sana kwa jimbo kwa ajili ya kazi kufanyika, lakini pia kutoa nafasi kwa ajili ya mama ili pia apate kushuhudia. Hivi ile bahasha aliyeshika ameweka hapa, amerudi nayo?
Ya kwako wewe ni zawadi ya kutoka mama.
Hajanipa. Oh.
Hapa
Bwana Yesu asifiwe. Mama Katebe, hebu simama na mzee Enos Mwadugulile, nimemwona yuko hapa. Na nani mwingine? Hao walikuwa ni wanakwaya waliosafiri kwenda Ujerumani kipindi kile mwaka 79. Na Mwamlenga yuko wapi? Hajafika hapa. Bahati mbaya wengine wanaporudi wakapata shida njiani, pata ajali, lakini hawa walikwenda kumhubiri Kristo kule Ujerumani wakati bado kijana kijana, baba yake Mwasakifwa, mzee Elisha, Enos Mwandugulile pamoja na Katebe wakaimba na wimbo umoja wetu, ndio waliupiga kule, katika Bwana ni nguvu, Injili.